Kuanalyze gold tuweze kuona exactly iko sehemu gani, yuko likely kutoa opportunity ipi, na I think itaweza kutusaidia. So nitaenda kuanalyze gold kuanzia kwenye time frame kubwa, na of course ninachoenda kuanalyze hapa, inawezekana hata wewe ukaanalyze almost the same way na ukapata something from the markets. So kwenye time frame kubwa niko na mark tu zone hizi, lakini generally hii ni market ambayo ni pure bullish, ni market ambayo kwa muda mrefu imetawaliwa na buyers. Wote tunaweza tukakubaliana, kwa sababu angalia kwa miezi moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11, 12, 13, ni mwezi mmoja tu ambapo market ili close ikiwa bearish, sio 13 tu. Ukija mpaka huku unaweza kuona the way ambavyo gold amekuwa very very bullish kuanzia miaka ya nyuma kabisa, hii market imekuwa bullish. So generally uko kwenye market ambayo iko dominated na buyers. Hilo halitoshi kufanya wewe ukabonyeze buy hapa kwenye gold, au hilo halitoshi kwa kujua kwamba gold yuko bearish wewe ukaenda kubonyeza sell. Sio hivyo, tunaenda kubuy endapo market ipo sehemu nzuri zaidi ya kubuy sasa hivi, au tunaenda kusell endapo market ipo kwenye sehemu nzuri zaidi ya kusell sasa hivi. So tuendelee tu tuangazie zaidi hapa hapa soko lilipo, tuone exactly ni kitu gani ambacho kinaendelea. Hujaona market structures, hujaona chochote, unaona tu gold kwamba ni market ambayo imesimama hivi. Hiyo haikuguarantee kwamba ukabonyeze buy au haikuguarantee kwamba ukabonyeze sell. Try to imagine gold USD candlestick za 5 minutes, unaweza ukashangaa candlestick mbili zinatembea pips 300 au 200. So kama ni beginner and you're just getting started, inakuia ngumu kidogo, lakini kwa mtu ambaye ni mzoefu, let's continue. Kuna analyze gold hapa, see, niko na analyze gold hapa, lakini apart from that, naendelea tu kuongeza tu some zones, zone ambazo zinaweza zika make sense tunavyozidi kushuka kwenye time frames ndogo zaidi. So let me mark some areas ambazo unaziona hapa ili tunavyoshuka kwenye time frames ndogo zaidi tuweze kuona exactly nini kinaendelea. So nitaiconsider zaidi gold kuanzia hapa mpaka hapo alipo kwenye all time high ambapo ni around 5600 per ounce, see, per ounce. So at least hiyo nishai mark, lakini pia naomba ni mark pia hata hii hapa. Then hii market ni bullish, I think you can see hata kwa wiki moja, mbili, tatu zilizopita hii market ni bullish. So tunavyoenda kwenye time frame ndogo, tuko na gold USD ambaye ana pure bullish move. Tuko kwenye gold USD ambaye ana pure bullish move. Kwenye time frame ya daily ninaanza kumark some zones. Kwenye time frame ya daily ninaanza kumark some zones. Na mark hii zone. You see, not only there, lakini pia kuna zone nyingine hapa ambapo market ilikuwa ina reject most of the time. Pia hii zone na mark somewhere here. Lakini apart from that, hii market ilikuwa inakuja pia kwenye hii zone nyingine ambayo iko somewhere here, na hii zone at least nishaiwekea sehemu. Lakini apart from that, hii pia naomba niiweke hata kama ni kidogo sana. Kwa mtu ambaye ni beginner huwezi ona. Kwa mtu ambaye ni beginner huwezi ona kabisa kwamba hapo kuna kitu, lakini nimepa mark. Not only there, hii market iko bullish, ikiendelea kupush upward, the next stop iko somewhere here. See, the next stop is somewhere here. Let me also mark it. So ninavyoenda kwenye time frame ndogo zaidi, ninaenda kufocus zaidi hapa hapa sehemu ambapo market ilipo, na sio hapa hapa tu, ninaenda pia kubase zaidi kwenye hili eneo ambapo buyers wanapush market kuelekea juu, something like that. So from there ninaenda kwenye time frame ya 4 hour, pia naenda kuangalia exactly ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye time frame ya 4 hour. Ukiangalia vizuri hii market ilikuwa na bearish rally pushing down, lakini currently tuko kwenye market ambayo ina push upward. Sio tu hivyo, market imefika kwenye hii zone around this area, around this area, you see, that was our next stop. Yani ilivyotoka kwenye hii zone ambayo ni somewhere here, unaona market iliwahi irudi almost haikufika, though haikufika, lakini I see another zone around this area. Naomba pia ni mark. Naomba pia ni mark hii zone ni iwe very very clear kabisa kwamba kuna zone ambayo iko hapo pia. See? So generally hii ni market ambayo iko bullish, though ipo kwenye zone ambayo imechezea hapo toka asubuhi. See, toka asubuhi market ipo around this area buy mpaka hapo. Alafu sasa hivi unaweza kuona ni kama market inafanya nini, Ni kama ina consolidate. Tunavyoenda kwenye time frame ndogo zaidi, tutaweza kuona exactly what is going on. At least starting from this area going upward. See, starting from this area going upward. Tutaenda kuona exactly nini kinaendelea hapa na kwa nini nafanya hivi. You cannot imagine movement kutoka hapa mpaka hapa kwa kusell. Hizi ni pips 1200 kwenye gold. Movement kutoka hapa mpaka hapa, hizi ni pips 1200 kwenye gold. You see, either kwa kubuy kwa kusell. So ni kitu ambacho kiko very volatile. That's why tunatembea nacho taratibu taratibu ili tuweze kuona exactly what is going on around there. So from there we just go to the one hour time frame na tukafocus zaidi hapa. At least hizi market structures zinaanza ku make sense. Kwa market ambayo ilikuwa ni bullish inaonekana, let's say kwa market ambayo ilikuwa ni bearish, I think you can see hii ni clear low, clear high, clear low, low, clear low, high, low, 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 high, low, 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 high. Very very clear. Sasa hivi market ni bullish, unaona ni clear high, clear low, clear high, clear low, clear high, high. Hii market ika consolidate around this area, ika break in high, low, high, low, high, low, high, low, high. Lakini ukiangalia hii market iliacha a very huge imbalance hapa, ambapo ni almost market ishai clear that imbalance. This was our demand zone, ambapo ni kwenye sehemu ambayo ilisababisha buyers push upward. So ukiangalia vizuri hapa, so unaona kabisa market inakuwa ina reject all the time. Market ipo kwenye zone, si ndio? Si ndio? Market ipo kwenye zone. Kwenye the same same zone market ilisogea ikafika hapa ikasell zaidi ya pips 400 going down. On the same same zone market imefika tena imesell zaidi ya pips 500 down. Na almost hii ni movement inarudi tena kwenye the same same zone ambapo pia iko likely kureact kwa kwenda chini. This is how you can trade gold in a very easy way. Gold haihitaji sijui strategy zako, gold haihitaji sijui mbinu gani, gold sio haihitaji hizi ni smart money, gold sio haihitaji sijui vitu gani. Gold inahitaji ujue kusoma structures vizuri, ujue kuzisoma candlesticks vizuri, ujue kila kitu kuhusiana na trading. Lakini apart from that, for the past 3 to 4 hours unaweza kuona ni kama hii market ina range tu hapa. You see? Unaweza kuona kabisa hii ni market ambayo inafanya nini? Ina range. Yaani nikisema ina range ni kwamba ni market ambayo ina buy, ina sell, ina buy, ina sell. Na sehemu ilipo inawezekana kwa lisaa linalofuatia ikabuy tena mpaka hapa. Unaanza kugenerate something. Na you can't imagine movement kutoka hapa mpaka somewhere here ni pips 180. You see? Au movement ya kusell kutoka hapa kuja mpaka hapa chini ni pips 180. So market ina range pips 180. Sasa kwa traders ambao ni wazoefu ni wanakuwa wanalipiga soko kama ngoma as long as anaona exactly what is going on. You see? Hawa ni buyers wanajaribu kupush market upward, lakini kwa muda kadhaa hii market ime consolidate. So tuende kwenye time frames ndogo zaidi to concentrate zaidi where the market is. Bear in mind market ipo kwenye very strong zone, isha reject mara nyingi, isha reject mara nyingi, sasa hivi ina consolidate. Let's go and see exactly what is going on. Lakini generally hii ni market ambayo ni bullish. So kama unaenda ku trade gold, tupunguze hizi mambo za kusema sio inashikilia sio nini. Ah, unaenda kumscalp huyo. Unaenda kumscalp pips zako 100 haupo, pips zako 150 haupo, pips zako kadhaa haupo. So from there we just go to the 30 minutes and see exactly what is going on. Let's kwa mfano kwa kilichotokea hapa, unaona market ilipofika around this area ikasell mpaka somewhere here. Nina uhakika kwenye hii zone lazima market ile form all reversal stuffs zilikuwa formed around that area, lakini from what is going on here nadhani kila mmoja anaweza akaona ndio hii ni bullish move, lakini hii market inafanya nini? Ina reject all the time. So tuende kwenye time frame ndogo zaidi tuweze kuona either kama market ina movement ya kurudi hapa juu au bado. Tukienda kwenye 15 minutes tunaweza tukaona zaidi exactly what is going on around this area. See? Hii ni bullish, so market ilikuwa ina consolidate around this zone. See? Around this zone. Naomba niende kwenye time frame ndogo kabisa ili naonyeshe kama kweli buyers wako around this area kwa market ina buy. Nitaona sababu gold mimi namjua. See, nitaona. Ukija kwenye 5 minutes hii ni reversal candlestick alafu imeconfirm gold ana possibility kubwa ya kurudi hapa. Ana possibility kubwa ya kurudi. Kwa nini nazungumza hii? Angalia hata kwenye 5 minutes. No, hata hapa kwenye 5 minutes. Unaona market ilivyo na sell na push inarudi hapa chini. Hii ni reversal candlestick, market iligoma. Reversal candlestick, market iligoma. Reversal candlestick, market iligoma. Reversal candlesticks, market iligoma. Reversal candlestick, market imeanza kukubali. Hii ni kama hammer, you see, hii ni kama hammer au let's say watu wengine wanaziita pin bar, lakini hammer afu imeconfirm ndo market imetembea.
Not only there. Unaona market ilivyofika kwenye hii zone, hii ni reversal candlestick, afu imeconfirm ndo market imerudi chini. Angalia, imefika tena kwenye hii zone, hii ni reversal candlestick imeconfirm, iko likely gold akatupa movement tena ya nini, ya push up. Ukienda kwenye 1 minute time frame utaona vizuri zaidi. Angalia kwenye 1 minute time frame kilichotokea. You see, kwenye 1 minute time frame hii ni reversal candlestick, market imeconfirm. Then mimi ningeiona vizuri hii tayari ningekuwepo kwenye gold, nishachukua pips 100 movement kutoka hapa kuja mpaka hapa. Hizi nadhani unaweza kuona ni pips 70 na, you see, ni almost pips 70 na. So ukiona hii market, of course kwenye gold upaswi kuidandia, so kaidandia market kwa sababu unaweza ukaidandia hapa ikaichukulia hii kama last high. You see, ikaichukulia hii kama last high. You see, ikaichukulia hiyo kama last high, alafu ikaichukulia hii kama last low, kwamba market ipo kwenye supply zone, alafu wewe ukawaza kumbuy hapo. Hapana, just wait for this market ikirudi tu kwenye hii zone hii, think about going long. See? Lakini market ikiwa kwenye hii zone, think about going short mpaka itoke kwenye hiyo nanili, either kwa sababu market ipo kwenye zone, either i break structures kwa kurudi huku chini, au ikitokea maybe ika break upward, then inakuja kwenye hii zone hapa somewhere here.